Kiswaru al-mufassilat, huku na kiswar, mwanzo kuna tiwal. Sasa kule ukianzia Suratul Fatiha kisha ukaja Suratul Bakara, inatia uvivu kuisoma Qur'an, maanake unasoma tu sura moja haishi. Suratul Bakara peke yake ina juzu 3. Juzu ngapi? 3. Kwa hiyo inaweza ikakutia mbona haiishi? Kwa hiyo sisi tulivyopokea, binafsi yangu nimeanzishwa kusoma tafsiri kuanzia huko. Kwa kisura kidogo kimeisha, kidogo kimeisha, kidogo, mpaka unaingia katikati unakumbana na yale mabomba, basi ushakuwa na pande kubwa katika maarifa ya Kiqur'ani. Sawa sawa. Kwa hiyo tunakwenda hivi. Jana tumemaliza Fusilat, tunarudi huku. Leo tunasoma sura inaitwa Al-Ghafir au sura Al-Mu'min, nayo ni sura ya 40. Sura ya 40. Qur'ani yote na sura 114. Kwa hiyo tupo katika sura ya 40. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nayo tuimalize katika kumi hili. Sura hii ni katika sura zilizoshuka wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama bado hajahamia Madina, bado haijakuja amri ya yeye kuhamia Madina. Kwa hiyo ni sura iliyoshuka katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado akiishi Maka, kama ile tulomaliza kuisoma. Sawa. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana miji miwili, Maka alipozaliwa na Madina alipofia. Kwa hiyo hii ni katika zile suwar zinazoitwa Makkiya. Makkiya. Sura kuna Madaniya na Makkiya. Hii ni Makkiya, ni kwamba bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaishi Maka. Na Mtume aliishi Maka miaka mingapi? Miaka 10. Miaka 10. Na akaishi Madina miaka 13. Umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi ya utume ni miaka 23. Maka aliishi miaka 10, kuanzia mwaka 11 mpaka alipomaliza umri wake alikuwa yuko Madina. Kwa faida, sura nyingi au karibu zote katika sura zilizoshuka Maka utaona zinaeleza misingi ya kitauhidi, imani, kama hiyo tulioimaliza. Hamna hukumu tulioisoma hata hii, hata moja mno. Hatujasoma swala, hatujasoma zaka, hatujasoma swaumu, hatujasoma hija, hatujasoma hata ndoa. Ukiisoma sura ile na nyingi nyingi tu katika sura za Maka utakuta zinashambulia moyo tu, zinatengeneza imani. Alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi hiyo ya kujenga imani na kusuka imani kwa muda wa miaka 10 kutokana na umuhimu wake. Na hata hii ikianza utaiona inadili na kumweleza nani Mungu, yukoje, yuko wapi, anafanya nini, ana nguvu gani, Nini faida ya kumkubali? Nini faida ya kumkataa? Imani. Maana yake tunafundishwa usulubu wa dawa, njia za kulingania. Ukitaka kumlingania mtu usimpeleke katika hukumu, katika kufanya kwanza. Tengeneza kwanza nini? Moyo wake akubali. Tengeneza sahani, toa matakataka yaliyomo katika nafsi yake, mtie imani, kisha ndo mwambie mwenye imani hii anatakiwa afanye hivi. Kosa kubwa linalofanywa na watu wa dawa na mashehe wengi, wanawatia watu katika utendaji moja kwa moja kabla ya kuangalia nguvu ya imani zao, na ndio maana unaona mambo hayaendi. Mambo haya ni mepesi kabisa, haya mambo ni mepesi sana, lakini ugumu wake hapo katika kupokewa. Kuna kisa tutakisoma mbele, utakiona kizuri tu nadhani leo. Kwa hiyo khulasa al-kalam, wewe unaosimama mbele za watu, dili kwanza na imani zao kabla ya utendaji wao, na ukizishika nafsi zao khalas, makwisha, watafanya chochote anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama imani imekaa vibaya, watakusikiliza, wataelewa, lakini tufanyeni, unabaki peke yako, unabaki peke, kwa sababu hujawaaminisha bado. Kuna kisa kimoja kizuri sana kipokoeni hapo, kizuri. Kuna mtu mmoja alikuwa hodari wa kurusha mishale na mikuki, yani hodari wa shabaha, anaweza kurusha mkuki akapata chochote anachokitaka. Watu wakamkubali, wengine wakamkataa. Siku moja akawaambia, nataka niwaonyesheni namna nilivyokuwa hodari mimi wa kulenga shabaha. Inasikika vizuri eh? Nataka naeleza kwamba kabla ya kumuingiza mtu katika utendaji, swali we, funga, toa zaka, kwanza tengeza imani yake. Ukitengeneza imani yake, hutomwambia fanya, atafanya mwenyewe, kwa sababu anasukumwa na nini? Na dhamira na imani yake. Basi bwana akawaambia, mimi hodari sana, leo tafuteni pahala pawazi, uwanja mkubwa watakaoweza kuingia watu wengi, nataka niwaonyeshe onyesho moja tu la kuonyesha mie kiboko wa kulenga mishale. Haya, wakakubali, yakatimia mauid, wakakutana pahala. Alichokifanya ni kitu gani? Ana mtoto wake wa miaka 10, mtoto wa kiume, na ndio huyo huyo, ana mwingine. Akamsimamisha katikati ya uwanja, watu wamezunguka kama vile wanaangalia mpira au ngoma. Kisha akachukua boga akaliweka juu ya kichwa cha nani? Cha mtoto wake. Akaambia, mimi naondoka na boga tu, napiga mshale, unakwenda kwenye boga tu, hauendi kwenye jicho wala kichwa cha mtoto. Si michezo kama ya sarakasi. Mtoto kasimama hivi, boga, akavuta upinde wake, akaachia saizi ya boga, kalikata pande mbili. Fyo! Mmeona sasa? Tumeona. Mtu mmoja akasema, lakini boga kubwa. Kama wewe kweli bingwa, weka papai. Weka papai. Akawekewa papai, ikatafutwa, akaondoka nalo papai. Sasa papai pia kubwa, weka chungwa. Wewe si hodari, weka chungwa alafu piga chungwa tu. Akaondoka na chungwa. Mmoja akasema, sikiliza bwana, weka ndimu sasa. Weka ndimu. Ikawekwa ndimu. Mimi kila anachomwambia anambia mimi nitawaonyesha tu.
Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ikaekwa ndimu. Tena hiyo ndimu kaipiga kwa mikogo, anaangalia huko. Hakuitizama. Kachukua ndimu. Mtoto kaka, mmoja sasa, mimi sasa nataka kuondosha matatizo. Ndimu pia kubwa, weka harage. Weka. Akauliza lisimame lilale? Lilale. Bwana, harage hilo. Akapiga kinyume nyume. Hilo harage kalipiga kinyume nyume, anaangalia kibla, kachukua harage. Sasa Sasa msipate wasiwasi, mimi ndo kazi yangu. Sasa wewe na wewe na wewe, watu katika wale waangaliaji, kaeni sasa. Huyu mmoja tuweke boga, mwingine tuweke tikiti, mwingine tuweke nazi. Akasema sikiliza bana, hiyo michezo ya hatari cheza na mtoto wako. Michezo ya hatari cheza na mtoto wako, usichezee sisi mambo hayo. Kitu gani? Ilikuwa bado hajawaaminisha, kawaonyesha tu. Wamekataa kabisa. Sasa mimi na wewe tukitaka kuwalingania watu, unajua sio kitu kidogo kumwambia mtu kuna Mungu. Mtu ambaye tangu kazaliwa hana habari ya Mungu. Yeye kila kitu kwake ni sharti kiwe active ndo anakiamini. Kuamini ghaibu hamna hicho kitu. Kuambia ipo nguvu ambayo ndiyo nguvu ya kila kitu, ndio inaoshika riziki zako, ndio inayoshika umri wako, ndio inayoshika maradhi yako, ndio inayoshika maisha yako yote biajmaliha. Mpaka aamini hilo bila ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kazi rahisi. Sasa wewe ndio unakutana na mtu huyu ili akubaliane na nguvu hiyo na aishi kwa mujibu wa nguvu hiyo, kuvaa kwake, kula kwake, ibada zake, mchezo. Sharti uje na mipango ya kuongea naye na usimfanyie haraka, taratibu mpaka akae. Sasa kitu cha kwanza mtie imani, muonyeshe hiki hiki mpaka amuone Mungu huyu hapa. Basi ndio kazi aliyofanya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa mtu kama Abu Bakar pamoja na utajiri wake na ujanja wake na wenyeji wake pale mjini, lakini akakubali, na akakubali katika hali ya juu kabisa kama tunavyotaja kila siku. Juzi tumetaja hapa na leo nakumbusha. Tizama alivyopewa habari Sayyidina Abu Bakar, jambo kubwa la safari ya Miraji, Isra na Miraji, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka usiku, sehemu ya usiku akaenda Palestina. Kutoka Maka mpaka Palestina sio mchezo. Wakati ule wenyewe alikuwa anasafiri mwendo wa mwezi mmoja kwenda na kurudi mwezi. Sasa usiku ule ule yeye kenda na akafika Palestina, akaenda juu mbinguni. Mbinguni kwenyewe kafika Muntaha huko, ila Sidratul Muntaha, sio katika hizi mbingu saba unazoziona wewe. Kafika katika Sidratul Sidra, mbali sana, na akarudi akawaambia watu, na hakuogopa Mtume Muhammad. Wewe huwezi hiyo. Yaani sasa hivi tu uende Mtwara urudi hapa, unaweza kuogopa. Sasa una ungo nini? Mtwara tu hapa kwetu hapa. Yule bwana kenda karudi na anakutana na Abu Jahali, mpinzani wake mkubwa. Ambaye, Muhammad, vipi? Una jambo? Bila shaka unataka kutuambia una jambo. Akamwambia ninalo. Ehe. Akasema mimi leo laqad usriya layl usriya. Nimepelekwa mimi usiku mie kutoka hapa mpaka Palestina, kutoka Palestina nikaenda mbinguni. Ha! Bwana we. Hebu niache kwanza kidogo bwana.
Ile lugha yenu ya mjini. Hebu niache kwanza. Kaambia utajijua wenyewe, ndio nishakwambia nimeenda nimerudi. We mtoto we. Unajua wewe una hatari we. Bwana muongo sana we. Akaeleza, nikikuitia watu unaweza kusema haya, kusema niitie tu, mimi nitawaambia. Yeye Abu Jahali ndo akaita watu. Walivyokuja wale watu, haya waambie. Alirudia vile vile. Shekhe, miongoni mwa walioitwa walikuwepo watu ambao kwamba walishatangulia kumwamini na ni Waislamu, lakini kwa kitendo cha kuambiwa bwana huyu katoka kenda Palestina, Palestina juu juu, Palestina, Palestina Maka, pia walikufuru watu wengine ambao walikuwa Waislamu tayari. Sasa bwana tena unatuburuza sasa. Kila kitu hata hii hata wallahi tu. Sasa kweli nilikuwa nishakukubali, lakini kwa hii Jambo wakamtafuta Abubakar, yuko kazini kwake. Abubakar alikuwa mkulima, mfanya biashara kondeni huko, hakuwa darweshi tu, yupo kondeni kwake anapalia mitende, sijui afanyaje, ajua mwenyewe. Akaambia, bwana Abubakar, sikiliza, maana wewe ndio yule jamaa akakupata kweli, eti anasema kenda Palestina, kenda mbinguni, toka mbinguni kaja Palestina, alafu akarudi Maka, sisi bado tumelala. Unasemaje? Jawabu lake lilikuwa nini? In kana qalaha faqad sadaka wa inni la uminu bihi bi akbara min dhalika. Msalie Mtume Muhammad. Chuma hicho kimetulia na imani yake, haizingati, haiendi huko. Sasa in kana qalaha, ikiwa kasema, ikiwa faqad sadaka, sema kweli. Tena mimi namwamini kubwa zaidi kuliko hilo, hilo dogo tu. Nendeni zenu, ni msokuwa na adabu nyewe. Sasa huyu tena kitu gani? Imani ya Saidina Abubakar ilifika katika peak, wazungu wanasema ifika katika ile corner. Kwenye con, unajua ile corner imefika pale, hairudi. Mwenyewe anakwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau wuzina imanul ummati wa imanu Abi Bakari la rajaha. Lau itapimwa imani ya umma wote ikaekwa upande kwenye mzani na imani ya Abubakar ikaekwa upande mwingine, alafu tuangalie ipi yenye uzani, la rajaha, itashinda imani ya Saidina Abubakar, imani ya umma. Imani sio imani ya watu wa Maka, imani ya umma wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imani ambayo ilikuwa ishakolea. Mwenyezi Mungu atujalie katika imani hizo. Mal asafi shadidu, leo kuna baadhi ya watu wanakaa wanaanza kumtukana Abubakar. Ndio dunia ilivyo. Basi sura zote za Maka zinaelezea imani. Unaweza kuona maneno mengi ya umu yanafanana na ile, lakini lengo lake ni nini? Ni kuisimika imani itulie, kwa sababu sasa tunakwenda katika utendaji. Na imani ya mtu haina thamani kama imekosa utendaji. Kuwa na imani pindukia, lakini sharti imani yako iwe imeshiba kufanya. Wengi tu waumini wazuri, lakini hatufanyi. Ile ni dalili kwamba hujaamini. Hujafanyaje? Hujaamini. Tumeelewa na ndugu zanguni? Na ndio maana utaona mtu anatafuta, anachagua swala za kuswali kama anavyochagua nguo ya kuvaa. Ataswali ya dhuhuri na alasiri, lakini alfajiri, alasiri, magharibi na isha aswali, kwa sababu yuko na kazi zake nyingine. Alfajiri bado kalala, au adhuhuri hatoiswali, ataswali alasiri kwa sababu adhuhuri alikuwa kazini, alasiri yupo nyumbani. Kwa hiyo anaswali nyumbani. Kama kuna la kumshika Atashika hilo, ataacha swala. Mwenye imani, yote mabaya mbele ya swala, yote mabaya mbele ya swala. Bibi Khadija, Bibi Aisha anasema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yuhaddithuna wa nuhaddithuhu fa idha ja'at as-salatu qama ilayha faka'annahu la ya'rifuna wa nahnu la na'rifuhu. Sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad, namna mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam imani yake ilivyokuwa. Mkewe, unajua jambo akihadithia mkeo ujue ndio sawa sawa. Ukimtaka mtu hasa yukoje, nenda kamuulize mkewe. Bwana Walidi yukoje? Utakavyoambiwa kule ndio hivyo hivyo, sio hivi unavyoniona hapa. Mnanielewa hivyo? Yule mwendani yule ndo angalia, watu wengi waliotaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfuata huyo Bibi Aisha, wakamwambia Aisha, hebu tueleze alikuwaje Mtume Muhammad, tabia zake. Bibi Aisha akasema kana khuluquhu alquranu, zilikuwa tabia zake ni Qur'ani. Mkewe huyo alioishi naye kamuona kabisa ni Qur'ani, yamshi fil ardh. Sasa hapa anasema Bibi Aisha kuhusiana na imani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama tunaongea naye, tunacheka naye kama hani wetu, kama mume wetu nyumbani, tukihadithiana, tukila pamoja, yani jokes za hali ya juu, mcheshi na sisi, anatufundisha, anatuchekesha, tunaona raha, mume wetu kamili. Lakini subhanallah, anaposikia adhana husimama kuielekea swala na kututimua sisi tukaswali kama sio yule ambaye tulikuwa tumecheka naye hapa. Anabadilika kabisa, rangi yake inabadilika rangi. Nini? Kasikia neno Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, inaingia katika moyo, inatingisha kila kitu, anasahau kila kitu, anamwaza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wewe unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, na mkeo yuko hapa ndio unabadilisha channel. Au tena ndio nijifanye darweshi sambe watoto, haya mkaswali, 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 wewe uinuki. Hatuwezi kufanikiwa. Sisi tunaelewana? Au huingii tena kuswali mpaka Ramadhani kabisa. Ramadhani ikitoka na swala imetoka, imani hamna hapo. Basi almuhimu, tukitaka kuwalingania watu tusiwe na haraka. Kwanza tuwalinganie nini? Imani zao. Zikikaa sawa sawa, tuwaambie sasa, wewe unatakiwa ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Nimalizie ili tuingie katika tafsiri. Hapa nilikuwa naelezea mahiyatu suwari makia, yani hakika ya sura za Maka. Abu Dharri al-Ghifari, Jundub bin Junada, siku alosilimu alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nimesilimu. Mtume akamwambia, nimekubali imani yako, lakini bado nini? Bado umesilimu, nataka uwe muumini. Alimwambia maneno ambayo tunayasema sana. Alimwambia, jaddidi safina fa innal bahra amiqun wa akthiri zada fa inna safara tawilun wa khafifi alhamla fa inna an-naqida basiru. Anaambia umesilimu, umesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, nimekubali, lakini bado jipange, kwa sababu uko mbele. Hayo maneno yanatakiwa yathibitishwe kwa vitendo. Hayo maneno yanatakiwa yathibitishwe kwa vitendo, sio maneno tu. Tukuone hasa uko muumini kwa mujibu wa maneno uliyoyasema, yakidhihirishwa na kutafsiriwa na vitendo vyako. Ujue kujipangia. Una orodha ya maisha yako. Upande huu kushoto wote hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki haramu, huna kuvingia. Upande huu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki mpaka chini halali, vyote vifanyaje? Vitumie.
Yani uishi maisha hayo, usiishi maisha ya sabaha lala. Si mnaelewa vizuri? Ndo sura na hakika ya imani. Imani pasi na kuangalia wewe nani, uko wapi, una nini, ni lazima uishi kwa mujibu wa imani yako. Haya, kwa hiyo sura za Maka zote zinafanana kwa sababu zinacheza na moyo. Moja ni hii, na hii inaitwa suratu Ghafir. Sura gani? Ghafir, kwa sababu imefunguliwa na neno Ghafir. Au inaitwa suratul Mu'mini kwa sababu ndani kuna kisa cha muumini mmoja katika watu wa Firauni. Muumini mmoja hivi ameelezewa. Sura hii imeeleza kisa chake muumini huyo, kwa hiyo nayo ikabeba jina lake. Ima inaitwa suratu Ghafir kwa sababu imefunguliwa na neno Al-Ghafir la mwanzo mwanzo katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia unaweza ukaiita suratu Mu'min kwa sababu mbele huko ukenda utakuta inaelezea kisa cha muumini mmoja katika watu wa Firauni. Sawa. Na sura hii inaanza na neno Hamim, Hamim, ndio eh? Hizi wanachuoni wote wanasema Allahu a'lamu bimuradiha, Mwenyezi Mungu ndo anajua makusudio yake. Sawa? Allahu a'lamu. Katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa al-ijaz. Ijaz. Ijaz ni ule upande wa kushindisha Qur'ani, kuizishinda akili za watu. Kuna vitu ambavyo vipo ndani ya Qur'ani, akili ya mwanadamu pamoja na ukubwa wake na uhodari wake kung'amua mambo, kuna baadhi ya mambo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba hii ni alama kwamba hii inatoka kwangu mie. Moja ni hizi ahruful munqati'a zinazoanzia Qur'ani, kama neno alif lam mim, kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin qaf, taha nun sad. Ziko nyingi zile, zote zile wanachuoni wamefurugua we. Hata Mtume Muhammad mwenyewe anasema Allahu a'lamu bimuradiha, Mungu anajua makusudio yake nini. Hile ni ijazu el Qur'an. Hatokei mtu akazuga zuga, labda atafanya fanya tu hivi nini, lakini Allahu a'lamu bimuradiha. Na ziko nyingi hizi hamim, wenyewe zinaitwa hawamim. Hawa ziko nyingi, hata ile tulioimaliza kusoma pia inaanza na nini? Hamim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema likulli shay'in thamara, likulli shay'in wa thamaratul Qur'ani hawamim. Kila kitu kina matunda, na matunda ya Qur'ani ni zile sura za Hamim, ndio matunda yake. Likulli shay'in thamara wa thamaratul Qur'ani hawamim. Akasema hunna rawdatu hisan mukhsabatun mutajawirat faman ahabba an yarta fi riyadhi aljanna falyaqra alhawamim. Akazisifu hizi, sawa. Akasema hayo ndo mabustani hayo, hizo ndo sehemu za kupumzikia hizo. Mtu hasa anayependa kupumzika na kuchuma matunda ya peponi Apende sana kusoma Hamim, Hamim hizi. Haya maneno ya Mtume Muhammad. Ukitaka kula matunda ya peponi ilhali uko duniani, soma hizi sura zinazoanza na Hamim. Mwenye asema raudhatun hisan, ni mabustani mema kabisa, mabustani mema, garden zile za kukaa mtu akapumzika. Kwa hiyo kama unaona una haja ya kupumzika peponi, basi soma hizi sura, maneno ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie kuingia peponi. Maana yake bwana, tupate tutakapopata, tukikosa pepo haina maana yote. Tujitahidini tupate pepo. Hamim tanzilul kitabi minallahil azizil alim. Tanzilu, huu ni uteremsho, alkitabi, wa kitabu, minallahi, kitokacho kwa Mwenyezi Mungu, alazizi, mwenye nguvu, alalimi, mjuzi mno. Tanzilu hii ni habari ya mubtada. Anasema wanachuoni Hamim ni mubtada, hiyo tanzilu alkitabi minallahi alaziz alhalim ndio habari yake. Sawa. Wengine wakasema hapana, hiyo tanzilul kitabi ndiyo mubtada, minallahi alaziz alalimi jumlatun khabariya, unavyotaka mwenye kufanya. Kama nahau inafanya kazi kidogo. Tanzilun, huu ni uteremsho, minallahi, tanzilul kitabi ni uteremsho wa kitabu, minallahi, utokanao kwa Mwenyezi Mungu, utokanao al-Azizi, mwenye nguvu mshindi, al-Alimi, mjuzi mno. Ghafiri dhambi, mwenye kusamehe madhambi, waqabili taubi, na mwenye kukubali toba, shadidil iqabi, mkali wa mateso, dhitauli, mwenye neema nyingi, la ilaha illa huwa, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye, ilaihi almasiru, kwake yeye ni marejeo, kwake yeye tu ni marejeo. Ghafiri dhambi, ghafiri dhambi, mwenye kusamehe madhambi. Qabili taub, mwenye kukubali toba. Shadidi liqabi, mkali wa kuadhibu, mkali wa kutesa. Zote ni sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka utafanya ninati hizi, ukitaka utafanya badali, kama nahau imelala kidogo. Dhitauli, mwenye kuneemesha. La ilaha illa huwa ilaihi almasir, hapana Mwenyezi Mungu wa kweli apasaye kuabudiwa ila yeye, ni kwake yeye tu ni marejeo. Sawa. Wakati wa Saidina Umar ibn al-Khattab Amirul Mu'minin, kulikuwa na bwana mmoja alikuja sana kwa Mtume Muhammad, kwake Saidina Umar. Mara kwa mara alikuwa anakuja, mara asubuhi, wakati mwingine atakuja jioni, wakati mwingine atakuja mchana, lakini ni mtu ambaye Saidina Umar alifanyaje? Alimzoea sana. Kisha kikapita kitambo kirefu hakuwa akimuona, akapata wasiwasi, yuko wapi yule bwana? Tulikuwa naye mara kwa mara, vipi? Na hii ndio ada ya viongozi wa kweli. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, akikukosa atawauliza watu wako, fulani yuko wapi? Vipi, mbona simuoni? Mtafutieni. Anawatuma watu au atakwenda yeye mwenyewe, vipi? Ah, mimi naumwa.
Au kadha wa kadha. Mpaka kuna bwana mmoja yule akapotea muda mrefu, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi bwana, nilikuwa sikuoni bwana. Sasa nilikuwa nakaa nyumbani nina mawazo. Mawazo gani? Sasa mawazo nimewaza mimi namna ninavyokupenda kiasi siwezi kukosa kukutizama. Sasa hapa ndo tuko duniani, ukifa wewe itakuwaje? Na mimi nishajizoesha kuwa mteja wa kukutizama, lakini potelea mbali, hata peponi. Mimi najua tukiingia peponi na mimi nikabahatika kuingia peponi pia sitokaa na wewe, wewe utakaa na wenzio huko juu huko, mimi sitakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyajua haya kwa sababu ya kuuliza, mbona sikuoni? Mtu akaeleza haja yake, kwa siku taeleza kisa kilishaje. Sawa? Basi hata wewe pendelea sana kutafaqad ashabaka, kuwatafuta rafiki zako ikiwa huwaoni. Fulani yuko wapi? Mbona simuoni msikitini? Mbona simuoni madrasa? Mbona simuoni sokoni? Mbona sio tu lake lake na wewe lako ni Na siku hizi ni jambo zuri, kila mmoja ana simu, kila mmoja hapa, sote tulokaa hakuna asiokuwa na simu hata mmoja, ila misafu hatuna. Simu yake mtu kipotea unamuona anavyohamanika. Juzi hapa tumetoa salamu swala ya Ijumaa, mtu akishafika, simu yangu. Nikamwambia mimi niko huku, wewe simu iko huko, vipi? Basi natakiwa hamu hiyo vipi ndio ipo katika msahafu. Msahafu wangu siuoni, msahafu. Haya, siku hizi tuna simu. Ukimwona mwenzio hujamuona siku mbili tatu, mpigie simu, muandikie message, kaka vipi, mbona tuonani? Sio utumwa, ni mahaba ya kweli, wala sio kujipendekeza. Ndio tafakudi hiyo aliyoitaka nani? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Wenzetu walitushinda sisi, waliotangulia walikuwa hivyo, walikuwa na mahaba ya kweli. Na ndio maana walionana wakati wote. Kuna kisa nitakutajia wewe utashangaa hapo. Unaweza kuona Walidi huyu kwa sababu mtu wa tarika tena leo tena kisa cha al-Imam Habib Saleh Jamal Lail alipokuja kutembelewa na ndugu yake kutoka Tarim Hadhramut, Muhammad Ali al-Habshi, baada ya kuwa Lamu kumeungua moto. Lamu kufaje? Kumeungua moto. Kakaa Lamu na Yemen, nazungumzia Kenya na Yemen mimi hapa. Kakaa Yemen kaona Lamu kumeungua moto nyumbani kwa rafiki yake, lakini alikuwa anazungumza na watu kama hivi mimi nilivyokaa na nyinyi hapa. Ghafla kaonekana kaingia ndani. Mara nyingi hao mashaikh walisomeshea majumbani kwao, kaingia ndani. Punde punde hatoki, hatoki. Ghafla katoka, lakini juba lake lina moto. Mbona Alhabib, mbona limo vipi sasa? Nilikwenda Lamu kumsaidia ndugu yangu, nyumba yake ilikuwa inaungua moto. Si mnakubali? Ukiwa na mapenzi ya kweli na ndugu yako unafika hapa. Wallahi ni rahisi tu padogo. Kama hutoweza kwenda, lakini chochote kitakachompata kule moyo wako utafanyaje? Utajua. Wanasema alqulubu shawahidu, alqulubu, nyoyo zinashuhudiana. Iwezekana macho yetu hayaonani, lakini mapenzi yakifikia peak na daraja fulani, nyoyo huwa zikashuhudiana, zinaonana. Kuna magnesium Mwenyezi Mungu anaifanya, nyoyo zinazungumza. Na hiyo ndio kawaida ya moyo. Naweza kukupa daraja ya chini tu ya moyo kwamba ni shawahid kabla haijafika juu. Kwa mfano, wewe unatoka hapa una haja yako kwenda Mwembe Chai, lakini njia ziko nyingi hapa. Ukinyooka hii utafika, ukipita ile Mikumi utafika, Ukipita Makuti utatokea. Ukaja ukafika hapa katika junction ukajiuliza, ninyooshe nipite hivi nipite hivi, ukazigaziga hivi kama sekunde kadha, wacha nipite hivi, ukapita kushoto.
Kwenda mbele huko kukutana na mtu, salamu alaykum, vipi hali bwana? Kumbe ndio maana nimepita huku. Haijakutokea wewe hiyo? Sema haijakutokea. Unakutana na mtu siku ndio anakupa hela au anakupa tende zako au anakupa salamu zako nzuri, bwana scholarship. Haijatokea hicho kitu. Ile alqulubu shawahid, nyoyo hizi Mwenyezi Mungu amezitengeneza kwa sababu ndio kitu cha kwanza kutengenezwa. Nyoyo zote unazoziona zilikaa pamoja siku ya al-ahd wal mithaq, zote, hata ya baba yako, yako wewe, ya babu, ya nani, ya Adam, zote Mwenyezi Mungu aliziumba zote katika alamu dharra, akaziweka pamoja, zinajuana kuliko hizi hii miili ndio mibaya hii. Kwa hiyo alqulubu shawahid, wewe unaweza kufika hapo ukimpenda mwenzio kweli, unakuwa una saini katika moyo wako na mwili wako. Saa nyingine unaweza kukaa na jicho linacheza para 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 para, para, lakini hujui maana yake nini, kumbe kesha kufa ndugu yako huko. Hamjasikia hiyo? Alqulubu. Saidna Umar radhiyallahu anhu akawauliza wale maswahaba, fulani mbona simuoni siku hizi? Kisa chetu ni hicho. Mbona simuoni leo ya ngapi? Simuoni msikitini, simuoni katika baraza, simuoni namna gani? Bwana mmoja akashika kichwa akasema, bwana tulikuwa tunaona tunaogopa kukwambia. Tunaogopa kukwambia. Mnaogopa na nini? Sasa wallahi yule bwana sasa hivi analewa kuliko mtambo wa gongo. Mlevi hatari. Yani bandika bandua, hataki kichwa kiwe kitupu yule. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaogopa kukwambia, kwa sababu Umar mkali alikuwa. Alipewa habari ya bwana mmoja anaitwa Abul Mihjan Thaqafi. Abul Mihjan Thaqafi naye alikuwa mlevi, alimpiga yule mtu mpaka basi ile mikwaju ya kisheria, na yule mtu alikuwa jeuri, anaitwa nani? Abul Mihjan Athaqafi. Huyu ndo mtu alimwambia Saidna Umar ibn al-Khattab, Sheikh Messi achipombe. We bingwa wa kunipiga, nipige mpaka nife, piga tu, lakini ukiniachia mimi. Kashindwa Mtume utaweza wewe bwana? Kashindwa Abubakar utaweza wewe? Nipige nini bwana? Anaitwa nani? Akamwambia mimi kila nikikuona nitakupiga. Na kweli kwa kila nikikutana naye namchapa fimbo zile za wanazotakiwa wapigwe walevi za kisheria. Siku moja akamwambia Umar, sikiliza, na kuona unajiendekeza endekeza kunipiga, nipige mpaka nife. Tena fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati turawi idhami uraqaha wala tadfananni ila alfalati fa innani akhafu idha mitu alla adhuqaha. Sasa nipige mpaka nife, na kisha leo hapo anatinga tinga namna hii, na nikisha kufa please please. Unajua walevi kwa kizungu sio wakati wako na kizungu cha wapi hivi wale walevi kile Kiingereza wanapata wapi kile? Hajui mtu kizungu, lakini akishalewa anapandisha lugha ya hatari through entry, yani anaongea kizungu. Basi bwana anambia nipige mpaka nife, na nikifa nakwambia mshikaji, nenda kanizike uani kwangu. Unajua kwa nini? Kule uani ndo alikuwa ana mzabibu na mtende alikigema pombe yake. Tenda ukanizike kule, turawi idhami uraqaha, ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi ya ule mpepo, ule mzabibu. Wala tadfananni ila alfalati, usiende ukanizike mimi Baqii, huko mnapozikana nyinyi. Fa inni akhafu idha mitu alla adhuqaha, kwa sababu nachoogopa mimi ukienda nizike kule sitoendelea kufanyaje, kufyonza. Haya, sasa hivi kuna mlevi wa hivi. Sasa wanamwambia Umar, tumeogopa kukwambia kama yule bwana sahibu yako darueshi yule iliyokuwa akikaa miguuni kwako, ukiongea naye kwamba anapiga maji hatari, Sasa wewe kaida yako, sisi tulikuwa tunatafuta njia ya kwenda kumtoa kule. Akaambia basi msio na wasiwasi. Akamwita katibu wake, watu wakubwa wanakuwa na mwandishi. Akaambia njoo andika maneno haya ninayotaka kukwambia. Akaambia bismillahir rahmanir rahim, min Umara ila fulani, andika maneno haya. Kisha akaanza na aya hii. Aya, rudi kwa Mola wako, ghafiri dhambi, qabili taub, shadidil iqab, dhi tawli, la ilaha illa huwa, mpaka mwisho. Kisha akaambia rudi kwa Mola wako. Barua imeandikwa maneno hayo tu, rudi, mimi ni Umar ibn al-Khattab. Yule bwana ikamfikia barua ile, kana anasoma hapo hapo tu, anasoma. Sasa anaziona hizi sifa sita za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinamwanikiza. Ya kwanza, ghafiri dhambi, qabili taubi, shadidil iqabi, dhi tawli, la anarudia tena. Mwisho akasema wacha nirudi. Akarudi kwa Saidina Umar ibn al-Khattab, bwana nisamehe na nini. Kilichomrudisha nini? Ni njia na usulubu wa da'wa, kama tulivyosema, sio wewe mlevi wewe. Na ukimwona mlevi unambagua. Watu wa kisasa wote tuko hivyo. Maadamu wewe ushafanikiwa kuingia msikitini, ambaye hajaingia msikitini unamwona adui yako. Wewe ulewi, mlevi unamwona nani? Adui yako. Mzinzi unamwona hafai. Basi hata mteja umhurumie, mwite kwa lugha nzuri tu, msomee haya, njia safi, atarudi. Niwape kisa, nishasema sana hichi kisa, lakini nakirudia, cha Said Abul Hasan. Said Abul Hasan mmoja katika watu wakubwa wa Unguja, enzi ile Unguja, sio hii Unguja ya sasa. Maana sasa hivi imebaki vitu vinne tu, imebaki vitu kule visiwani, kuna Unguja na Pemba, kuna Kafu na CCM. Umeelewa vizuri? Kuna Unguja na Upemba ndio kilichopo. Mimi kabla ya kuanza kusomesha hapa naweza kusomesha kule, nimeviona, hata usinibishie. Mtu atajifaharisha Unguja wake au Upemba wake, Uislamu khalas, au usisemu wake au ukafu wake. Nendeni mtaona. Nimeanza kufanya kazi hizi kule, wakati hapana shekhi, mji ule tukiueleza hatari zake sio mchezo, watu walioishi pale, umma uliopita pale, kazi iliyofanyika pale, lakini imekuja mambo mengi imevunjika vunjika, imebaki hayo sasa. Mtu atabaki kule, yeye ni Munguja sana, na ile Unguja yenyewe imegawanyika, kuna mjini na ng'ambo. Au Mpemba sana basi. Hapana, sisi tunatakiwa nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami famahma ibtaghaina alizzata lighairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa Uislamu. Kwa hiyo tujifaharisha. Kwa nini? Tumesoma aya moja juzi hapa, tumesoma waqala innani waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan waqala innani prouded. Anasema mimi ni katika Waislamu, anajiproud kwamba mimi ni Muislamu bwana. Unatakiwa hivyo, sio unajiproud kwamba mimi Mzaramu, alafu yani unatembea mjini hapa, mimi Mzaramu, sio mimi Mzaramu, Mzaramu hasa mimi hapa Dar es Salaam. Wewe nenda wewe, ishapitwa na wakati wewe Mzaramu. Au mimi Mmanyema, kabila bora, mimi Mwarabu, mimi mzungu, hatakiwi. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami. Siku moja Saidina Umar huyu, utamaliza kile kisa na visa vingi, alikaa pahala ndani ofisini kwake anapanga mambo. Nje huku kwa kuna watu, kuna Salmanul Farisi, kuna Suhaibu Rumi na vijana wengine wa Kimaka. Salmanul Farisi ni mgeni, ni Mfursi yeye. Suhaibu Rumi alikuwa ni mzungu anatoka Italiano, lakini wote maswahaba hawa. Mmenifahamu vizuri? Ar-Rum anatoka Roma, Suhaibu Rumi, Salmanul Farisi, na kukawa na Mikidadi kindakindaki, mtoto wa Maka.
Na wenziwe. Zikaanza story pale, wanakaa wanazungumza wale watoto wa Kimaka wanajinasibu na koo. Mimi bwana babangu fulani bin fulani, ndugu yangu fulani bin fulani, yani wanawacheza wale yule mzungu na yule mfursi. Umar ibn al-Khattab anayasikia kwa kupitia dirishani. Kila mmoja katika wale waliokuwa nje anamkusanya ndugu yake, mimi ndugu yangu huyu, mimi ndugu yangu huyu, mimi ndugu yangu huyu. Umar akatoka kwa hasira akaja akamkusanya Salman al-Farisi na Suhaib, akasema mimi hawa ndio ndugu zangu, hawa ndio ndugu zangu, nyie bado wa shamba, mna mambo yale yale ya zamani. Waislamu wanatakiwa mbele ipatikane nini? Uislamu. Upemba, Uzaramu, Makonde, Usambaa, sijui nani, hauna maana tena, ushakwisha. Ule umekaa kujuana tu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Bas mmewekwa makabila litaarafu, ili mpate kujuana. Kivipi? Unamjua Walidi? Hapana, Walidi simjui. Walidi yule wa Kichangani? Ah, Kichangani. Huyu Walidi Mzaramu. Ndio maana ya kabila hilo, hamna maana nyingine. Ije kumtofautisha na Msomali na nani na nani. Lakini wote sisi tunatakiwa tujiproud na nini? Uislamu, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo unapotaka kumlingania mtu, tupunguze maneno, tumia maneno mazuri kama haya, usimbague eti kwa sababu mlevi sana, kwa sababu mwizi mno. Wewe njoo naye maneno mazuri, polite language. Na sometime atakuja kukutukana, atakutusi, atakupiga. Wastabir alaiha. Qur'an inasema wastabir, kuwa na subira wewe. Narudi katika kile kisa cha yule bwana Abul Hasan Ash-Shadhili. Sawa, wa wapi? Unguja. Alikuwa anafanya darasa kama hivi nyumbani, kama nilivyosema mwanzo. Nyumba ya pili watu wakaanzisha bendi ya mziki ya taarabu. Unajua Unguja kwa taarabu eh? Zile za zamani asili zile. Yeye yuko huko. Hivi hapa juzi moja hapa tulikuwa tunasomesha kwa kinanda kinapigwa huko, tulikuwa tunasikilizana hapa. Gita linapigwa kutoka ng'ambo ya pili, lakini utasema linapigwa hapa. Lakini tumekomaa mpaka leo tumefika hapa eh? Ndio inavyotakiwa. Wenyewe wamepiga mziki wamezima, sisi moto bati. Basi Abul Hasan akianza tu kusomesha faslul wudhui kule gita ndon don don linaingia huko. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akawaambia wanafunzi wake, mnasikia mabwana, sote mimi na nyie tukajiungeni taarabu. Kama mimi hapa naomba sote twendeni kanisani kule tuliposikia juzi lile gita. Mngekubali nyie? Si ndio ningekuwa kafiri mkubwa mimi hapa. Kwamba yule Walidi safi, lakini katuingia kanisani. Mngekuwa mna maneno. Mngefeli. Ilikuwa mnataka mniamini tu kwa sababu mimi nasoma kitabu cha Mungu, mnaniamini, na nikikwambia twendeni hivi twendeni. Abul Hasan anaambia wanafunzi wake, sote twendeni wapi? Tukajiunge taarabuni kule. Basi sama wa tawa. Wale wanafunzi wa zamani ilikuwa neno akisema shekhe kama Abu Bakari na Mtume Muhammad, sami'na wa ata'na. Hakuna labda unasikia sana shekhe yao dawa yao hawa. Hakuna. Kama sisi tuna mipango sana. Shekhe anakuwa shekhe mzuri darasani tu, akikupa ni mipango ya kisawa sawa vita. Basi wote wakakubali wakajiunga kule. Bwana tumekuja sisi. Na wale watu wafujuri wanavyopenda majority, wanavyopenda umma, walifurahi sana. Wakaona kwamba mziki nini? Halali. Shekhe mwenyewe amekuja. Hoja ishakuwa. Shekhe mwenyewe anakuja. Basi siku ya kwanza wakasikiliza nyimbo na yeye, kwa sababu hawa watu walikuwa wana kitu kinaitwa shiara. Na ukisoma Qur'ani unapata kitu hicho. Mimi juzi nimekaa na wanafunzi wangu nimewatengezea shiara abiati kama 200 mpaka wameshangaa. Sasa ngoja nikae nizungumze habari kuhusu Mtume Muhammad. Kiswahili tumeandika. Hatuna wa kumshika ila yeye Mukhtari, yeye kwetu muhusika wa kutukinga na shari. Nimeteremka na mpaka wewe umeandika zamani? Hapana, ni hapa hapa tu. Wala sijasoma mashairi. Sawa? Na sauti nikaitia nzuri sana bayati moja.
Mbele huko inapasuka sana, alhamdulillah. Mswalini Mtume Muhammad. Iko siku nitawafanyia kidogo. Basi akawa anawaandikia na mashairi na nyimbo mpaka wakakubali kwamba tunaye Sheikh na tunashiriki naye kwenye taarabu. Katikati huko alivyoona washamuelewa kisawasawa na washamwamini, akawaambia mnasikiza nyie? Bwana msema bwana. Akamwambia sasa mimi naona wiki moja ina siku 7. Ndio. Basi siku 6 zote tufanyeni mazoezi ya taarabu yetu. Siku moja tufanyeni darasa, mnaonaje? Sasa wewe tu shekhe, haina wasiwasi, wewe tu. Wewe tu. Ikawa siku 6 nini? Mazoezi ya taarabu, siku moja darasa. Mbele huko mtume akasema, shekhe, mimi nina swali kidogo na ushauri shekhe. Unaonaje tufanye siku 2 darasa alafu siku 5 tuje kwenye mziki? Sasa nyie tu kama haitochukua time. Hapana shekhe, haya mambo pia mazuri haya. Akakubali siku 2, siku 5, wakapiga hiyo siku mbili mbili kwa siku 5. Shekhe, unajua siku 2 hazitoshi, sisi tufanye 3 ili 4 ziwe. Basi imekwenda shekhe, imemwageka moja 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 mpaka tarabu imeingia darasani, haipo tena mpaka leo. Mpaka leo wale wote wale baada ya kuwapiga vinanda ndio wengine wanaadhini. Mmoja amekufa juzi juzi, alikuwa ndo mwadhini wa msikiti wa unaitwaje ule Jibril. Kwa kumuona nimeonyeshwa huyu hapa mmoja katika watu walikuwa taarabuni wale. Sisi hatuwezi, sisi tuna haraka, pupa kidogo, mtu hafai hafai. La, nakupeni kisa cha mwisho tufunge darasa. Sheikh Muhammad Ayub ananihadithia mimi shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub rahmatullah alayhi wa ghafara Allahu lahu wa limashaikhihi wa nafa'ana biulumihi wa nafahatihi wa barakatihi amina ya rabbal alamin. Anasema siku moja yuko yeye na shekhe wake Amin bin Ali, Sheikh Amin na mashekhe wengine, yeye wakati huo na pamoja na Sheikh Ahmed bin Juma huyu marehemu Mufti Sabiq na wengine wadogo wadogo, wako na mashekhe zao wakubwa, wanatoka sehemu moja inaitwa Kichalikani, wanakuja Tanga mjini kwenye gari za kizamani, van hivi ilikuwa ya kizamani, sijui gari gani. Wamekwenda usiku, kati kati wakakutana na mtu kalewa top, anawasimamisha hivi. Dereva akasimama. Msemaje bwana? Kwa hasira dereva. Msemaje wewe? Unataka tutakugonga sisi. Nikamwambia hapana, sisi nataka mniache mjini na mimi. Mlevi anaomba lifti. Gari imepakia watu gani? Sheikh Amin bin Ali. Nataja Sheikh Amin, nyie hamjui mashehe sasa hivi. Yeye ndo alikuwa mufti na ni kadhi wa Central Africa. Yumo humo na wanafunzi wake na mashehe wengine wakubwa kina Sheikh Break kina nani. Gari imesimamishwa. Alosimamisha mlevi anataka lifti. Dereva pamoja na wale kina Sheikh Muhammad Ayubu akatoa wadogo, akamwambia wewe acha ujinga wako wewe. Wewe huoni ndani kuna mashehe huko? Akamwambia najua kama kuna mashehe, lakini mimi nataka lifti. Kaka katikati. Wewe mlevi? Ndio mimi mlevi. Sasa kwa nini mnichukui? Ngoja nikwambie ni kitu. Huyo anakuambieni nyie mtukataze sisi kulewa, ndio anayotupa pesa tunalewa. Nyie katika nyie nani anatoa riziki humu ndani? Unajua Sheikh Amin akasema, mchukueni, mchukueni. Mchukueni. Sheikh Amin mwenyewe mufti. Mchukueni, hiyo tauhidi kubwa kabisa. Akachukuliwa akaingia ndani. Anaimba nyimbo za kilevi kutoka pale mpaka Tanga mjini. Sio mlevi gubu lake. Mara umeshika tasbih anaitaka yeye, mara mpaka mjini wamemwacha kashuka. Sisi tunaweza? Mwenyezi Mungu atujalie tufike hivyo. Hizi ni usulub na njia za dawa. Na wameipata wapi? Kwa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma min al-ayami anatembea na Saidina Umar. Saidina Umar huyu tulomtaja hapa njiani. Tembea. Ghafla akatokea mtu mmoja Myahudi. Kumbe alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anadaiwa na mtu yule. Kisa mashuhuri, maarufu, kila kitu.
Akamrukia Mtume shingoni, anamsuka suka, nyinyi watu wa Banu Muttalib, nyinyi ndio mlivyo kawaida yenu, wagumu na mnachelewesha madeni ya watu. Mimi nina shida zangu tangu nilivyokupa hela zangu. Alimkunja mpaka Mtume ikaonekana mikunjo ya kanzu yake katika shingo yake. Saidna Umar akashatoa panga, anataka amtandike yule mtu amchinje. Muhammad anambia mwache, mwache huyu, ambaye mwache, una jambo zuri la kufanya hapa kuliko hilo, kama wewe kweli unanipenda mimi, mwache. Yule bwana mbona anataka kuchinjwa, kaacha, anatweta sasa. Akaambia nini, jambo gani? Ambaye jambo la kumwambia huyu, kwanza uniambie mimi nisicheleweshe madeni ya watu, nikidaiwa niambie Mtume, ukidaiwa fanya haraka kulipa. Lakini la pili umwambie huyu, hii sio njia ya kudai, watu udai kwa maneno, sio kurukiana. Sawa Umar? Haya bwana, njoo siku fulani utapata hela yako. Hapa ndipo walipochukua hivi visa vyote ninavyokuhadithieni, kisa hiki kimoja na vingine mfano wa hivyo. Wewe ukiwa mtu wa da'wa unatakiwa una kitu kinaitwa lean. Nini? Lean. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fa in azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbu almutawakkilin. Haya maneno anaambiwa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu wewe umekuwa laini kwao. Laini. Unajua mtu mwanamume kuambiwa laini kama matusi hivi, eh? Mbona usiniletee ulaini laini hapa. Mtu akwambia usiniletee ulaini ulaini, unaweza kuruka kichwa. Wewe unapenda kuambiwa laini? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wewe ni nani? Laini. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, sio matusi, ni sifa, uwe na lini. Kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao au makafiri, na ndio maana ukawapata, na ndio maana ukajaza umma, ikawa kila siku watu wanapenda kukusikiliza na wanakukimbilia na umewasaidia vya kuwasaidia. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, lau ungekuwa wewe ni msusuavu wa moyo, ngangali, piga piga, kisirani kisirani, huambiliki, neno neno lako kwa sababu ni kiongozi, tumbua tumbua, ungekuwa hivyo, lamfaddu min hawlika, wangekukimbia watu. Ukiwa kiongozi utakiwe ngangali. Tizama kiongozi yote mkali mkali kana anapendwa, watu wanaomba atakufa lini? Mnaelewa sana, mnajifanya eh? Huyu afi. Sio vizuri kuombewa ufe na watu wako, sio? Basi hata nyumbani ile, ukirudi nyumbani inatoka watu hoyo hoyo wachekelee, baba kafanyaje? Karudi, kwamba alhamdulillah baba karudi. Kuna watu bwana, akirudi nyumbani watu wanakimbia ndani na wanaambiana, jamaa chuma hicho. Hakoi mtu hata apigi chafya. Akitaka kupiga chafya anachukua mto, shuka, kila kitu anajifunika, apigie chafya ndani kwa ndani, kwa sababu ikisikika chafya chake anasema nani huyo? Mtu kapiga chafya. Tusiwe hivyo eh? Tanzilul kitab min Allahil azizil alim ghafiri dhambi qabili taubi shadidil iqabi dhi tawli la ilaha illa huwa ilayhil masir wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, hatuna swali eh? Inshallah kesho. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-kutri untha wa dhakar.
Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun waghfir istur anta kiram man satar. Salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqi da'ana wa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabihil ghurad alima sirri fa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul lana al-mushkilati. Ahsantum.